Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu.
Nchini Ujerumani, historia inaonyesha ilifika kipindi walipata kiongozi ambaye aliongoza Ujerumani kwa mkono wa chuma na damu. Mtu huyo si mwingine aliyejulikana kwa jina la Adolf Hitler. Mwanaume huyu ambaye aliweza kuitawala dunia kwa takriban masaa 4 peke yake, aliweza kufanya uharibifu na mauaji makubwa zaidi kwa Wayahudi kutokea katika taifa la Israeli, na aliweza kuwaua takriban Wayahudi milioni 9. Lakini miaka michache baadaye, baada ya vita kumalizika, Wayahudi waliomba fidia kulipwa kutoka katika taifa la Ujerumani, ambapo Wajerumani walijikusuru na wakajikusanya na kulipa fidia hiyo dhidi ya maisha ya Wayahudi yaliyotoweka na Adolf Hitler. Lakini pia bado tukiwa tunaangazia kwenye masuala ya historia, tunakwenda katika bara la Afrika. Bara la Afrika, katika taifa la demokrasia ya Kongo, walipoteza maisha ya watu takriban kuanzia milioni 10 mpaka milioni 15. Na waliofanya mauaji hayo ni raia kutoka katika taifa la Ubelgiji. Lakini pia ni Wabelgiji hawa hawa tu ndio waliotoa uhai wa aliyekuwa waziri mkuu wa demokrasia ya Kongo kipindi hicho nyuma, aliyekuwa akijulikana kwa jina la Patrice Lumumba. Jambo kubwa la kustaajabisha, baada tu ya mauaji ya Wayahudi wale kutoka katika taifa la Israeli na wakapewa fidia yao kutoka katika taifa la Ujerumani, hatimaye taifa la Ubelgiji nalo lilitakiwa kulazimika ama kulazimishwa na mataifa mengine kuwalipa fidia maisha ya Wakongo ama taifa la Kongo kutokana na idadi ya Wakongo waliouawa na mkono wa Wabelgiji. Lakini mpaka tunavyozungumza wa leo hakuna fidia iliyolipwa Kongo wala hakuna chochote kilichofanywa kufidia maisha ya Wakongo waliopoteza maisha yao. Ndugu zangu wa Kenya nao jirani zetu hapa walipigana kwenye vita ya Mau Mau, ambapo Wakenya wengi waliuawa. Baada ya kuuawa na baada ya kupiga kelele nyingi sana, ni hivi tu siku chache zilizopita ndio waliweza kuidhinishiwa japo kifuta machozi, ingawa hakikuwa cha kutosha. Watanzania nao walipigana kwenye vita ya Majimaji. Maisha ya Watanzania wengi yaliondoka, lakini mpaka wa leo hakuna fidia iliyolipwa. Watanzania walikuwa na mjusi mkubwa sana aliyepatikana katika maeneo ya Lindi, ambapo Wajerumani wamemuiba na wakaenda kumuhifadhi kwenye makumbusho yao, na mpaka leo Tanzania haipati hata gawio kutoka katika eneo lile la makumbusho iliyokuwepo kule nchini Ujerumani. Wajerumani hawajaishia tu kumchukua yule mjusi wetu na kumweka kwenye makumbusho yao, bali walikuwa na uhalali wa kukata mpaka vichwa vya watawala tulionao kipindi kile kama Chifu Mkwawa, na kukipeleka kichwa hicho kwenye makumbusho yao kule nchini Ujerumani, eti kwa kigezo ya kwamba walikwenda kukifanyia uchunguzi. Waarabu nao walipokuwa wakifanya biashara ya watumwa, hasa watumwa kutoka katika bara la Afrika, walipokuwa wakiwapeleka katika nchi za Kiarabu, walihakikisha wamewaasi watu wote kutoka katika bara la Afrika ambao wameenda kama watumwa kule nchi za Kiarabu, ili kuhakikisha hawawezi kufanya mahusiano ama kujamiiana na watu wa jamii ya Kiarabu. Lakini pia huenda nikufahamishe, unyama uliofanywa na Wajerumani haukufanywa na Wajerumani ama wa Ubelgiji peke yao, ila unyama wa aina hiyo pia ulifanywa hata na Waarabu, na unyama wa aina hiyo pia ulifanywa na Wareno. Unyama wa aina hiyo ulifanywa hata na Waingereza dhidi ya Waafrika. Lakini huenda ukawa na swali la kutaka kujua ni kwa nini nayazungumza haya. Watanzania na Waafrika tumejitoa ufahamu, tumekubali kutumika kama nyenzo ya kuwafanya wengine waweze kufanikiwa, lakini pia tumejitoa ufahamu wa kuhisi kwamba tumeyasahau yote yaliyokwisha kufanyika na kutaka kuandikiwa historia mpya, jambo ambalo halijawahi kutokea. Lakini huenda profesa mmoja mwenye kichwa kigumu na aliyelelewa na kukuzwa na tamaduni za Magharibi anaweza asinielewe. Nataka niseme hivi kwamba haijawahi kutokea na wala haitokuja kutokea yoyote kutoka katika nje ya mipaka ya bara la Afrika kumpenda Mwafrika. Hii iko wazi na itaendelea kuwa hivyo. Baadhi ya Watanzania ambao wanalipwa pesa ndefu na maadui zetu Ili kuweza kutangaza na kupita na kurandaranda mitandaoni kwa ajili ya kutafuta taarifa za vifo na kuvituma ili wao waweze kupata ujira. Jambo hili ni hatarishi, na hawalifanyi hili kwa faida ya Watanzania, ila wanalifanya hili kwa faida ya wale waliowatuma. Hali wanaposikia taarifa za taharuki ama kifo katika taifa la Tanzania wanafurahi sana. Ila usichojua, wanayekutumia leo, kesho watakugeuka na kukula nyama. Maana hata gonjwa la Uviko 19 lilipoingia, wahanga wa kwanza walionekana ni watu kutoka kwenye bara la Afrika ama wenye asili ya Afrika. Na hata chanjo zilizotengenezwa zilitengenezwa kwa ajili ya watu wenye asili ya Afrika ama watu wenye asili kutoka katika bara la Asia. Lakini kwa taarifa za kuaminika kabisa, watu weusi ndio watu waliogomea chanjo kwa kiwango kikubwa katika mataifa yote makubwa unayoyajua wewe. Na kilichotokea baada ya hapo, ngoja niwaeleze. Mfano wa kwanza, taifa la Uingereza, baada ya kuwachanja watu takriban milioni 10, waliitwa kwenye vyombo vya habari viongozi wa serikali kutoka katika Wizara ya Afya ya Uingereza na walihojiwa sababu ya maambukizi kuongezeka na vifo kuongezeka katika taifa la Uingereza kuliko sehemu nyingine yoyote duniani, hali ambapo Wizara ya Afya nchini Uingereza ilikosa majibu ya swali hilo. Na kilichofuata baadaye, walioathirika na chanjo kwa asilimia kubwa ni wao wenyewe. Kama walioathirika na watakaokuja kuathirika kwa mpango wa chanjo ni wao wenyewe. Na sasa hivi baada ya kubanwa sana, wameleta idadi ya watu waliochanjwa kwa kuwa ni milioni 16 na maambukizi eti yameanza kupungua na wana mpango wa kuondoa lockdown. Na wakati huo huo kuna variant nyingine kutokea katika taifa la Nigeria imeingia nchini Uingereza ambayo inayotayarishiwa chanjo waje wapigwe tena watu hao waliokubali kupigwa chanjo. Lakini ukweli wa mambo wenyewe ni huu. Wanazozifanya ni siasa. Hakuna chochote kinacholingana na ukweli wa taarifa zao. Mwanaume huyu aliyekataa kurubuniwa na kukataa kumsujudia mwanadamu na hatimaye aliamua kuweka tumaini kwa Mungu na kuwaweka Watanzania mikononi mwa Mungu. Lakini Watanzania wasiokuwa na utu wala wasiyefahamu sababu za kuwepo kwa Uviko 19 wanaweza kuona ni jambo la mzaha ama ni jambo la kubeza. Vita hii ni kubwa na ni vita ambayo inatakiwa ipiganwe kiroho lakini pia na kimwili. Jambo moja ninaloweza kuwaasa Watanzania, kwanza ni kumwombea, lakini pili kuliweka taifa la Tanzania kuendelea kuliweka mikononi mwa Mungu. Tatu, kuwaombea wale maadui ambao saa hizi wanapokea fedha kutoka kwa maadui zetu ambao wako ndani na walio nje, ili kusherehesha haya yanayoendelea, maana hata wao siku zao zinahesabika. Moja kwa moja ninapokwenda kuhitimisha, nina maneno machache ya kuwatia moyo na kusema na Waafrika na Watanzania. Majaribu hayana budi kutokea, ila ole wake yule ayasababishaye. Tulisimama pamoja na tukawa salama kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tulisimama pamoja na tukawa salama katika kipindi cha kwanza cha Uviko 19. Sasa tunakwenda kwenye jaribio la pili, nalo tutashinda kwa kishindo. Mimi kutoka hapa TanAfrica TV tunarusha matangazo kutoka jijini London nchini Uingereza ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.